Ukitazama nyuma yako huenda kuna kitu ambacho utakuwa unakiona, na bila shaka huwezi ukashangaa kile kitu ambacho kinafanyika na kile ambacho unakitazama hapa nyuma. Unavyoona ni kibanda chetu ambacho kila mara huwa tunakitembelea ndani ya kibandani ya Uhondo TV ili kuweza kujua ni yapi ambayo yameweza kuandikwa kwenye vichwa vya habari vingi vya magazeti ambayo yameweza kujiri siku hapa leo. Na kama ambavyo huwa tunakwambia, tunakutana mara kadhaa kuweza kutazama vichwa vya habari vya magazeti ambavyo vimeweza kuandikwa katika kibandani ama kwenye magazeti mengi ambayo yapo hapa kibandani. Na tunafahamu huwa kuna magazeti mbalimbali, siasa, michezo na burudani, lakini leo hii hatufahamu yapo magazeti gani na magazeti gani ambayo hayapo siku hapa leo, ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2020. Karibu sana tutazame ni vichwa gani vya habari ambavyo vimetaradi siku hapa leo na magazeti yapi ambayo yameandika habari kubwa na habari kemkemu ambazo ziko hapa. Lakini kama ambavyo huwa tunafanya, huwa hatuwezi kuja tu na kuanza kutazama vichwa vya habari bila ruksa mwenyeji, na mwenyeji aweze kutukaribisha na kutuambia ni vipi ama yapi ambayo yapo kwenye magazeti ya leo na magazeti gani ambayo pengine leo yamekuwa na bidhaa nzuri, yameingia za sokoni na sokoni kumekuwa kuzuri kwenye kibanda chake hapa. Na kama kawaida nianze tu kwa kumsalimia, nijue kwanza kwamba yuko poa ama namna gani. Uko poa?
Niko poa.
Bwana, sisi kama ambavyo unajua huwa tunaanza na wewe kwanza kutuambie ni magazeti gani ambayo yanapatikana siku hapa leo.
Leo kwa kuna Mwananchi, Nipashe, Majira, Habari Leo, Mwanaspoti, Bingwa, Yanga na Burudani.
Sawa, kwenye magazeti ya Mwanaspoti pamoja na burudani, pengine niambie magazeti yapi ambayo kwa siku hapa leo yameonekana kuwa kinara kwenye kununuliwa?
Mwanaspoti.
Mwanaspoti. Haya, tutazame haya magazeti ambayo yako siku hapa leo, na kama unavyoona hapa rundo la magazeti imeweza kujaa hapa, mtazamaji wa Uhondo TV, na kuna magazeti ya Mwananchi kama ambavyo ameweza kulitaja, lakini kuna gazeti la Nipashe, kuna gazeti la Habari Leo, kuna gazeti la Majira. Pengine tutazame kwa ufupi tu vichwa vya habari vya magazeti, lakini bila kusahau magazeti ya michezo nayo pia tutatazama kwa ufupi tu zile habari kubwa ambazo zimeweza kuandikwa katika magazeti haya. Na ukitazama gazeti la Mwananchi ni simanzi, wanafunzi 10 wafariki dunia baada ya bweni waliokuwa wamelala kuungua moto, lakini wengine zaidi ya 50 wanusurika. Jeshi la polisi launda timu ya uchunguzi. Ni habari hiyo ya kusikitisha ambayo imeweza kutokea hapo jana. Lakini gazeti jingine limeweza kuandika hili la Mwananchi limeweza kuandika habari nyingine ambayo inasema wagombea urais wachanja mbuga mikutano ya kampeni, habari katika ukurasa wa pili na watatu. Jipatie nakala yako ndani ya gazeti la Mwananchi uweze kutazama undani wa taarifa hii. Lakini pia naweza kuandika Jaji Mark Bowman azikwa, viongozi wa mlilia, habari katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti la Mwananchi. Pingamizi za wagombea ubunge, mjadala mkali, habari katika gazeti hili la Mwananchi. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, nalo gazeti la Nipashe hili hapa kama unavyoona, habari kubwa lenyewe imeanza kuandika wanafunzi 10 wafariki kwa moto shuleni, habari ambayo imekuwa kubwa sana na ya kusikitisha na ni majonzi kweli kweli kule mkoani Kagera. Lakini Jaji Bowman amwagiwa sifa utumishi bora akiagwa da, habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Wagombea wamwaga ahadi mpya, lakini ni za JPM, Lissu, Sefu, Sau na UMD. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3, wa 4 na ule wa 5, habari ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Sawa, kuna habari nyingine kemkem ambazo zipo hapa, lakini kuna gazeti ya Habari Leo hapa yenyewe limeweza kuandika JPM tusichezee amani, habari kamili ndani ya ukurasa wa pili. Lakini simanzi vifo vya watoto 10 bwenini, habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini viongozi wa dini wa muunga mkono nani huyo, habari katika ukurasa wa 4. Lakini Tanzania yaongoza ukuaji uchumi EAC, habari katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kuna gazeti la Majira hapa, gazeti huru la kila siku hapa lenyewe limeandika Magufuli aanza awamu ya pili kwa kishindo Chato, ni baada ya kuhitimisha raundi ya kwanza, sisitiza amani, usalama, aorodhesha mafanikio sekta za afya, ahadi wa Tanzania wote kuwa na bima za afya, habari katika ukurasa wa 4. Lakini NEC yarejesha wagombea udiwani 24 walioenguliwa, wanafunzi 10 walioteketea kwa moto washindikana kutambuliwa. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Majira. Magazeti mengine ambayo yapo hapa nikitazama, kuna magazeti yaliyoandika habari za kimichezo. Mwanaspoti, nikitazama hapa gazeti la Mwanaspoti imeandika huyu mtoto atawaua, atumie dakika 29 tu kwa hapa wananchi jeuri mjini, akusanya kijiji jezi zote kuisha Jangwani. Habari ndani ya gazeti la Mwanaspoti kuhusiana na Carlos Carlinhos ambaye amekuwa ni star kweli kweli hapa nchini. Lakini hapa naona kuna michuano ya Carabao Cup ratiba yake, lakini pia kuna Habari ambayo imeandikwa kazi nzito, vigogo Simba Yanga wakiona cha moto. Kuna hapa gazeti ya Bingwa ambayo imeandika pia habari za michezo yenyewe hapa nasema Baba Kiboko amweka mtu kati Steven kisa sare na Mtibwa Sugar. Morrison naye ajisalimisha ofisini kwake. Mayanja ampa somo Msebia Yanga. Carlinhos awagumzo kona yake ya bao yampa tuzo mabinti da waanza kumfungia kazi. Habari katika ukurasa wa pili ni kuhusiana na Carlos Carlinhos. Magazeti mengi yaweza kumwandika huyu jamaa, lakini GSM yamwaga minoti mingine. Habari hiyo ndani ya gazeti la Young Sports ambalo ni gazeti ambalo mahususi kwa kuandika habari za michezo, lakini zile za upande wa Dar es Salaam Young Africans. Hapa ukitazama kuna mwingine mmemsikia Carlinhos, lakini pia kuna makipa wanateseka sana juu yake. Habari katika ukurasa wa pili, amepambwa kweli kweli, dakika zake 28 tu tema mate chini, lakini mashabiki Yanga wampa Carlinhos uchezaji bora. Huyo Niyonzima naye weka mbali na watoto. Lakini injinia, niliwaambia Yanga itatisha sana, hesabu za Msebia zimeanza kukubali, adai bado kidogo timu itakaa sawa. Habari katika ukurasa wa pili. Carlinhos amepambwa kweli kweli. Lakini kuna gazeti la burudani hapa lenyewe limeweza kuandika Carlinhos awateka Yanga, kocha Niyonzima wasema kazi imeisha. Habari katika gazeti la burudani, michezo mwanzo mwisho. Haji Manara Bumbuli Hans Popo wa Kibano. Habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la burudani ambalo limeandika habari zake za kimichezo na habari nyingine kemkem ambazo kama unavyotazama hapa, nyingine nyingi zimeweza kuandikwa, lakini pia kuna magazeti mengine ambayo yamesalia kwa upande wa siasa yapo kwa chini hapa. Pengine nayo tuweze kuyatazama kwa ufupi tu. Kuna gazeti ambalo limeandika Askofu Gwajima Mdenje apanda ubunge Kawe, lakini pia Magufuli imefichuka wanafunzi wawili waozwa kwa ng'ombe. Habari katika gazeti hili la Uwazi, na kauli mbiu yake ni hapa ni ukweli tupu, lakini uamuzi mgumu. Habari hiyo ndani ya gazeti hili ambalo limeweza kuandika habari za kisiasa. Lakini pia Tanzanite nalo pia limeweza kuandika Magufuli asisitiza amani, mshikamano. Mkoa wa Kilimanjaro siasa imedumaza kimaendeleo. Lakini kuna habari nyingine kemkem ambazo ni kwa Majaliwa, endeleeni kuamini viongozi wanaoletwa na CCM. Lakini Katambi ahidi kufanya makubwa Shinyanga mjini. Habari katika ukurasa wa 20. Wanafunzi waozwa kwa mahali ya ng'ombe 41. Habari katika ukurasa wa 24. Fahari yetu Magufuli, tusichezee amani tulionayo. Masuala ya amani Rais ameweza kusisitiza hapo jana kwenye kampeni zake na kusisitiza Watanzania kuendelea kuidumisha amani ambayo tuko nayo hapa nchini. Lakini gazeti la Uhuru kweli daima, tukimalizia hapo, limeandika Magufuli anena mazito. Ni yapi hayo? Jipatie nakala yako uweze kutazama kwa undani. Lakini Bashiru atangaza raundi 6 za CCM, ushindi wa CCM. Bweni teketea, wanafunzi 10 wapoteza maisha. Samia ahidi ujenzi wa mabwawa kila wilaya nchini. Habari hiyo ndani ya gazeti la Uhuru ukweli daima. Kama ambavyo umeweza kutazama vichwa vingi vya habari vya magazeti na magazeti yapi ambayo yameweza kupamba moto, na magazeti ya michezo naweza kusema yamepamba moto kwenye upande wa kijana huyu raia wa Angola, mchezaji wa Yanga Carlos Carlinhos, ambaye ameweza kupamba moto kwenye magazeti mengi ambayo yameweza kuandika habari za michezo. Lakini kwenye siasa tunafahamu habari ambazo zimepamba moto ni masuala ya kampeni, lakini taarifa ambayo imekuwa kubwa ama majonzi ambayo yameweza kutokea kule mkoani Kagera ambapo bweni na wanafunzi wameweza kuteketea kwa moto. Sawa, ni niseme hatuna la ziada, ambavyo tumekuja kutazama vichwa vingi vya habari ambavyo vimeweza kuandikwa kwenye upande wa magazeti, na tumeambiwa gazeti ya Mwanaspoti ndio leo limekuwa pendwa na magazeti ya michezo yanaendelea kushika kasi kwa kuwa magazeti pendwa ndani ya Kibandani. Sawa, hii ni Kibandani ndani ya Uhondo TV. Niseme hatuna la ziada, endelea kuwa karibu nasi kwa hakikisha unakuwa karibu nasi kwa kusubscribe Uhondo TV. Lakini majina yangu mimi naitwa Emmanuel Chazi. Usisahau kufuatia kwenye platform zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii kwa maana ya Twitter pamoja na Instagram @UhondoTV. Director wangu anaitwa Kevin Kimonga, naye usisahau kufuatilia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa jina la Kimonga_Vicho, utakuwa umepata vizuri zaidi. Goodbye, na tukutane tena wakati mwingine kuweza kutazama ndani ya Kibandani ni yapi ambayo yatakuwa yameweza kujiri.